Viashiria vitakavyokuonyesha kwamba mke wako yuko tayari kuingiliwa. Viashiria vitakavyokuonyesha kwamba mke wako yuko tayari kushiriki tendo la ndoa na wewe. Karibu ndugu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Leo nakuja na somo fupi, lakini ni somo ambalo wanaume wengi litawasaidia. Wanaume ambao unapata changamoto kuweza kujua. Napata malalamiko kwa wanawake wengi sana kwamba dokta, tunabakwa tu, yaani tupo kwenye ndoa tu kwa ajili ya kulea watoto, lakini upande wa tendo la ndoa tunabakwa, hatufurahii kabisa tendo la ndoa. Sasa nataka nikupe viashiria vitakavyokuonyesha mke wako yuko tayari kuingiliwa. Lakini cha kwanza ambacho nataka niweze kukusaidia, hakikisha umemwandaa mke wako kisaikolojia kwanza. Naomba nirudie, hakikisha umemwandaa mke wako kisaikolojia kwanza. Unapomwandaa kisaikolojia ni rahisi zaidi. Kama alikuwa na changamoto yoyote inamsumbua, aidha ni msongo mkubwa wa mawazo, utaweza kumsaidia kurudi katika hali yake. Lakini pia namba mbili, hakikisha umemwandaa kimwili kwa muda mrefu. Fahamu yale maeneo 12 ambayo yapo katika mwili wake. Hakikisha umekwenda hatua kwa hatua. Lakini pia kingine, tumia muda mrefu zaidi kuweza kumwandaa. Wanaume wengi unakuta dada mmoja akaniambia, yaani mimi mume wangu ameshakalili chuchu tu, akikushika chuchu kamaliza. Mwingine ananiambia mimi mume wangu anachukua vidole anaanza kusugua kisimi kile, utafikia anasugua msasa. Yaani anasugua kisimi utafikia anasugua msasa. Jambo ambalo dada huyu anasema napata maumivu makali sana. Kila siku namuelewesha kwamba mimi huku chini ni mlaini. Na kweli moja ya eneo ambalo ni sensitive sana kwa wanawake wengi ni sehemu la kisimi au kinembe chake. Usipojua hapo, usipokuwa mbunifu kuweza kushughulika na eneo hili, badala ya utafikiri unatengeneza, kumbe unaharibu. Utafikiri unatengeneza msisimko, kumbe ndio unamuondoa kabisa kihisia. Kwa hiyo hakikisha umemwandaa kwa muda mrefu. Nenda hatua kwa hatua, usiwe na haraka. Tunasema kwamba ndege ni wa kwako, kwa nini uweze kumshikia manati? Kwa hiyo tunakuja katika viashiria hivi. Kiashiria cha kwanza utakapokuwa umemwandaa kwa muda mrefu kwa kutumia yale maeneo 12 yaliyo katika mwili wake, ni chuchu zake kujaa na kusimama. Chuchu manake zile nipples, sio yale maziwa yake makubwa, ni zile chuchu ambazo huwa ananyonya mtoto. Zile chuchu huwa zinasimama na kujaa. Kwa hiyo naomba ieleweke hilo. Ukiona zile chuchu zimesimama hivi, inawezekana ziwa limelala, lakini zile chuchu huwa zinakakamaa hivi, ni moja ya kiashiria kwamba mwanamke huyu yuko tayari kuweza kuingiliwa ama yuko tayari kushiriki tendo la ndoa. Namba mbili, kisimi chake kinatuna ama kujaa damu. Kisimi chake kinatuna ama kujaa damu. Utakapokuwa umechezea vizuri kile kisimi chake kwa ustadi, huwa kinatuna na kujaa damu. Anapokuwa yupo katika hisia kali za kimapenzi, kisimi chake kinatuna na kujaa damu. Kwa hiyo ukiona viashiria hivi viwili, basi tambua kwamba mwanamke huyu yuko tayari kuweza kushiriki tendo la ndoa. Lakini siku ya leo nitakupa na bonus nyingine pia. Katika uke wake ukiona amepata majimaji ya kutosha na uteute wa kutosha. Naomba nirudie, katika uke wake ukiona amepata majimaji ya kutosha na uteute wa kutosha, ni moja ya kiashiria kwamba sasa mwanamke huyu yuko tayari kuweza kuingiliwa. Nimeshafundisha hapa faida ya kuweza kumwandaa mwanamke na uke wake unapokuwa unatoa majimaji ni kwa ajili ya kuweza kuruhusu uume kuweza kupita kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kuna faida yake pia. Ukiona kiashiria hichi, tambua kwamba huyu mwanamke yuko tayari kuingiliwa. Kama kuna video hujui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, tutafutane. Nina video maalum itakusaidia kuweza kujifunza kumwandaa mwanamke huyu. Video hizi gharama yake ni shilingi 15,000. Tuwasiliane katika namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Bye bye.